Hebu mtu anaacha dhambi. Hebu ngoja niwaambie hapa, nikiwauliza swali hapa, wangapi mmeokoka? Inua mkono mliookoka. Inua hadi hivi wote. Bwana asifiwe. Tafuta mtu mmoja hapa nimuulize, utaona jambo hilo ligumu sana, labda atawasaidia. Bwana asifiwe. Kuna mtu amevaa tai kama mimi. Hebu mwenye tai simama. Wewe uko smart sana kama mimi hapa. Sasa unafaa kuwa mhubiri. Wewe unahubiri nini? Haleluya. Wewe mwenye tai umeokoka. Una dhambi hata moja? Eh? Jamani, kasema kweli? Unaona, kasema kweli? Eh? Hai. Wewe unasemaje wewe mtoto unachemka sana kanisani, unasema wewe una dhambi hata moja?
Sina dhambi Hata moja.
Una hakika?
Eh?
Eh?
Najiamini ndio.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 unasemaje? Sema tunasema. Hebu someni waraka wa kwanza wa Yohana. Wewe mwenye tai hebu soma. Mwenye tai. Mstari wa 8.
Biblia inasema
Nani anasoma? Mpe speaker. Biblia inasema
Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu.
Sasa hebu simama. Wewe mwenyewe uliyesoma, mpelekee yule aliyesoma. Nimuulize swali. Mpelekee aliyesoma. Hapo. Hebu sema sasa, una dhambi huna? Jibu. Una dhambi huna? Wewe mwenyewe unayotoa spika kwa wenzako. Simama. Haleluya. Unayo dhambi huna? Eh? Zungumza kwenye spika.
Sina.
Ukisema hatuna dhambi, unajidanganya.
Tunajidanganya wenyewe. Amina.
Yule alifeli. Kwa sababu simfungulie shetani nafasi. Mtu akikuuliza huna dhambi, jibu ni fupi tu, nilisamehewa. Nilifanya nini? Usiseme huna au unazo, sema nilisa. Yeye azungumze, nikikusamehe deni una deni? Hapana. Wewe umesamehewa. Na ndio maana ukisoma mstari wa 9 na ukiziungama dhambi zako, yeye ni mwaminifu na wa kweli akuondolee dhambi zako na udhalimu wote. Lakini watai ukisema huna, unamfungulia shetani akwambia unajidanganya mwenyewe. Kwa hiyo maombi yananyosha njia. Maombi yananyosha kujua aliyepotoka unamjua, nabii wa uongo unamjua, nabii anayetumia mchanga unamjua, nabii anayetumia mafuta unamjua, anayetumia chumvi unamjua. Maana unafunga, Mungu ananyosha njia. Haleluya, ananyosha njia katika kanisa hili.